Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Malkia wa Mwezini. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Princess Mariam alikuwa anamuuliza Princess Teresa kwamba kwa hiyo umeamua kuondoka mwenyewe? Ndio, nimekuachia mlinzi wako na huyo prince uwafaidi wote wawili, maana wewe hutosheki kabisa na mwanaume mmoja wewe. Princess Teresa aliondoka na Princess Mariam aligeuka na kumtizama kijakazi wake Fatuma ambaye alikuwa ameyasikia yale maneno. Basi kilichoendelea nitakujuza ndani ya sehemu ya 8. Mtunzi akiwa ni Sarma Rashid Ramadan, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Au sio bana? Basi tuendelee na sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Hujasikia chochote, unanielewa? Endapo kama nitasikia hizi habari kwa yeyote ule, basi nitahakikisha kwamba mdomo wako unaenda na kichwa chako chini ya ardhi. Princess Mariam aliinua macho yake na kumtazama Princess Teresa ambaye alikuwa anaishilia zake kwenye korido. Huyu mpuuzi amejuaje siri yangu mimi? Alijiuliza Princess Mariam. Unathubutuje kumkasirisha mke wako? Mimi sijuagi hata kama eti anakasirikaga. Hujuagi? Hebu fanya unavyofanya umrudishe mtoto wa watu hapa. Mfalme Ahmeti alitoa kauli hiyo, na huku nako nje Anko Jafali alikuwa amepigwa kikumbo na Princess Teresa. Aha. Angalau nakwenda wewe kijakazi wewe. Aliinua macho yake na kumtizama kwa nyuma, na hapo aliweka mkono kwenye mdomo wake na kujiziba mdomo. Princess Teresa huyo, jamani, mdomo koma kabisa mimi. Yaani mimi jamani itanikuta matatizo ambayo hata sikuyatarajia hapa. Hebu ngoja, kwani anaenda wapi kwanza? Mbona kama ana hasira sana huyo? Prince Farizeni naye alimpita na kikumbo. Angalia we. Alifumba mdomo wake na kujiambia, Jafari, unachokitafuta utakipata, hebu nenda ndani huko kajifungie wewe. Alijiambia mwenyewe na kugeuka mbele akitembea haraka haraka, ila kwa mbali alimuona dada yake kama mtu ambaye alikuwa anaibia kwenda mahali. Anaibia kwenda wapi huyo? Alijiuliza, na alipotaka kumfuata akajiuliza tena. Jafari, ulisema kwamba unaenda ndani lakini kulala wewe? Hapana, kwa nini lale? Nafuatilia huu hapa wa mwisho kabisa alafu na kuja kulala. Alijibu mwenyewe na kuwahi mbele kumfuata dada yake. Princess Teresa aligeuka nyuma na kumtazama Prince Farizeni aliyestopesha hatua zake, akaweka mikono nyuma na kupiga miluzi huku akiwa anatizama juu. Princess Teresa alifyonza na kusonga mbele, naye Prince Farizeni aliacha kila alichokuwa anakifanya na kumfuata Princess Teresa nyuma. Sharifa alikuwa akiangaza njia ipi atakuwa ameenda Prince na Princess Teresa, na ghafla tu alivutwa na kuingizwa katika chumba cha Princess Teresa. Ashraf, aliita Sharifa kwa uoga sana. Ashraf alimbusu shavuni kisha akauchukua mkono wake na kumwambia kwamba nimekumisi, alafu akaubusu tena. Mimi nataka niende tu nikamtafute Princess Teresa. Ukamtafute? Wewe ni Prince Farizeni? Mimi na wewe tunaenda kwenye mambo yetu tu leo. Ila gia ni hiyo hiyo. Aya, nifuate nyuma sawa. Ashraf alitangulia na Sharifa akamfuata nyuma huku akigeuka geuka tu na kutizama kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa amewekea umakini. Prince Fazili alimaliza kumtibu Princess Mwahija. Prince Farizeni ndiye ambaye alikuwa amenifanyia hivi. Shukuru Mungu tu ya kuwa amekufanyia hivyo tu, kwani alikuwa na uwezo wa kukufanyia zaidi ya hivyo, alijibu Prince Fazili na kunawa mikono yake. Muda na wakati mwingine ukihitaji kufanya kitu ni vyema kabisa unishirikishe kuliko kufanya tu vitu vyako. Leo ungepoteza wewe wako na hata hakuna hata mmoja ambaye angeweza kujali kuhusu wewe, kwa sababu ulikuwa ni kijakazi tu na haukutokea familia yote ile ya kifarume. Hiyo ni tofauti kabisa na Princess, kwani yeye tayari ni malikia. Malikia? Aliuliza Princess Mwahija kwa mshangao sana. Ndio, Princess Teresa, yeye ni malikia. Mtabiri Falisha alisema hilo, japo hajui ni malikia kutoka ardhi gani. Princess Teresa ni malikia? Inawezekanaje hilo? Yaani hana hata tabia ya kuwa malikia. Huo ni uongo. Princess Teresa hawezi kabisa kuwa malikia. Alifoka Princess Mwahija kwa nguvu na akajikuta akiwa anajitunisha kidonda chake. Au alijishika sehemu aliyokuwa ameumia baada tu ya kupata maumivu makali. Anko Jafari aliingia moja kati ya chumba kimoja kilichokuwa kipo cha siri sana ndani ya kasri lile la kifarume, wala hata hakuwahi kutambua kama kulikuwa kuna jengo kama hilo ndani ya kasri. Malkia Husna alikutana na mshauri Sabri, na hiyo ilikuwa ni sehemu yao ambayo alikutana na kuzungumza mambo ya siri sana. Umeleta dawa? Aliuliza mshauri Sabri. Ndio. Malkia Husna alitoa dawa katikati ya maziwa yake na kumpatia. Alafu mbona hii dawa haifanyi kazi kama tulivyokuwa tumeambiwa, au wewe haumwekei tu kipimo sahihi? Namwekea. Kama ndio hivyo sasa, mbona hawi dhaifu kabisa wala hata kurukwa na akili?
Nitajitahidi tu safari hii nitamuongezea tu kipimo mke wangu. Na vipi kuhusu mtabiri Falisha? Umeshaweza kuongea naye tu kumtishia? Ndiyo, tayari nimeshamweka upande wetu, kwa hata usijali kabisa kuhusu hilo, alijibu Malkia Husna. Mshauri Sabri alimsogelea na kumbusu kichwani. Samahani kwa kuingiza katika hili. Tamaa zangu tu za madaraka ndizo ambazo zilizonifanya mimi nikakuruhusu wewe uishi na mwanaume usiyempenda. Usijali kuhusu mimi Sabri wangu. Nitahakikisha kwamba naurudisha ufalme katika mikono yako kama ilivyokuwa kwa baba yako. Babu yako ndiye ambaye alikuwa ni mkubwa, hivyo alipaswa kabisa kupatiwa ufalme yeye na sio mdogo wake ambaye ni babake na mfalme Ahmed. Hiyo haki ilikuwa ni ya kwako wewe. Hata Prince Fazili ni haki yake kuwa mfalme, lakini ona kwa mara nyingine tena bado wanaichukua tu na kumpatia Prince Farizeni. Usijali mke wangu, babangu alishindwa kuutetea ufalme. Yeye na babangu na kulizika tu matokeo, lakini sio mimi. Lazima nihakikishe kwamba kijana wangu anapata haki ya kuwa na ufalme wa ardhi ya ahadi. Anko Jafari alizidi kuziba mdomo wake tu kwa kushangaa maneno yale, kwani hakuwahi kabisa kujua historia hiyo fupi ya ufalme. Tena hakuna yeyote anayefahamu kama mshauri Sabri naye ana damu ya kifalme. Yani Sabri na mfalme Ahmed na watoto ba mkubwa na ba mdogo, na ndivyo ilivyo hivyo hivyo kwa Prince Falizeni pamoja na Prince Fazil. Huku Prince Fazili akiwa hafahamu siri hiyo nzito ya kuwa mfalme Ahmed sio baba yake, hivyo hana haki yoyote ile ya kuwa hata prince kutokana na makosa aliyoyafanyaga babu yake miaka ya nyuma huko. Hivi unanifuatafuata nini? Aliuliza Princess Teresa. Na nakufuata bwana. Jinsi ndo njia ya kwenda kuindia hii. Hebu ngoja. Kwa hiyo unavyosema kwamba nakufuatafuata nini, unamaanisha kwamba mimi nipite huko sehemu ambayo haina njia au? Aliuliza Prince Falizeni. Haya, nenda mwana kwenda. Alizungumza Princess Teresa na kumpiga kikumbo kisha akarudi alipotokea. Prince Falizeni aliunguruma kama simba na Princess Teresa alisimamisha hatua zake na kuvuta hisia amesikia kitu gani hicho. Prince Falizeni aliunguruma kwa mara nyingine tena na kelele zikatoka kwa Princess Teresa na kukimbilia kule alipo Prince Falizeni aliyemdaka na kumtuliza kifuani mwake. Prince Falizeni, sauti ya nini hiyo? Aliuliza Princess Teresa. Kama simba hivi, inabidi tukimbie turudi nyumbani. Haya, hebu tufanye haraka haraka. Alimshika mkono Prince Falizeni na kutembea nyuma yake. Walitoka pale na muda huo huo naye Malkia Laura na mchawi mla nyama za watu walitoka walipokuwa wamejificha. Princess Teresa, nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara nyingine tena. Nimefurahishwa na uwepo wako mara hapa, alizungumza Malkia Laura na kumtizama Princess Teresa aliyepotelea machoni mwake. Ila mbele kidogo Princess Teresa alisitisha hatua zake na Prince Falizeni alifanya hivyo hivyo. Aligeuka na kutizama kule alipotokea. Alitumia zaidi ya sekunde 30 hivi. Prince Falizeni naye aligeuka na kupatizama. Kuna nini? Nahisi kama kuna watu huko msituni. Si ndio wapo wawili, kwani hujawaona? Kumbe na wewe unahisi hivyo hivyo. Na mimi basi tuwe tukawatafute. Haina haja. Mimi siwezi kabisa kukuonesha mahali walipo. Wako wapi? Aliuliza Princess Teresa. Wako hapa? Alimjibu Princess Teresa na kwenda kumuinua juu juu. Farizeni, embu acha ukichaa bana. Yaani mimi naongea ukweli ukweli eti. Hata mimi sikudanganya mke wangu. Alijibu Prince Farizeni na kumshia chini Princess Teresa kisha akambusu mdomoni. Alipojitoa tu alizungumza maneno haya. Twende basi ukanibake tena ili upate story ndefu ya kumhadithia baba. Haya twende. Princess Teresa alimbusu mumewe na walishikana mikono wakatoka pale na kwenda zao nyumbani. Hukunako ndani ya nyumba yao Mfalme Abu Tausi na familia yake yote tayari walikuwa wameshaanza safari ya kurejea katika nchi yao. Princess Mariam alitazama jumba lile la kifalme na kuweka kinyongo kikubwa sana juu ya Princess Teresa na kuapa atarudi tena kwa ajili yake. Princess Teresa alikutana na Sharifa pamoja na Ashirafu njiani. Mnaenda wapi? Princess wangu, uko salama? Tulisema kwamba tuje tuwafuate. Hawa nao, yaani wameshaharibu sasa hata maongezi yetu hapa. Alizungumza Prince Falizeni kwa sauti ndogo hivi. Ah, mlikuwa na wasiwasi juu yetu eh? Aliuliza kwa sauti kubwa huku akiwa anampatia ishara Ashirafu ya kuondoka. Ndio, kwa kuwa tumeona sasa nadhani kabisa kwamba kuna kitu tulifuata tu huku msituni. Je, mnaweza kutangulia tu? Kitu gani? Aliuliza Sharifa. Sawa, acha sitangulie. Princess Teresa, twende embu. Alimkamata mkono Princess Teresa na kuondoka naye. Lakini mbona tunawaacha? Kwani tulikuja nao? Hebu tuenzetu bwana. Ila sisi tuliwafuata wao, aliuliza Sharifa. Na kingine, sema sikukwambia tu. Alijibu Ashiraf akimvuta Sharifa alionekanika mgumu.
Nadhani kwamba tunahitaji maumbo ya hawa wawili hawa ili kuingia katika ile kasri la kifalme, kwani wanaonekana kwamba ni vijakazi wao. Alitoa ushauri wa mganga aliyekuwa amelaaniwa. Hapana, sihitaji kwenda kwa kijakazi wake huyu. Lakini ndo njia rahisi ya kuweza kumpata Princess Teresa. Sihitaji njia hiyo ya kutumwa na yeye. Kivipi? Kwani si tunamchukua tu tunaondoka leo leo? Na nikakwambia sio rahisi kihivyo. Kuna kitu pia nahitaji kukichukua kutoka kwake. Kitu gani? Aliuliza mchawi ambaye alikuwa anakula nyama za watu. Malkia Raula alicheka na kumgeukia akiwa tayari na umbo la Princess Teresa mwenyewe. Kwa nini umechukua umbo lake? Aliuliza mchawi anayekula nyama za watu. Nitalihitaji, lakini sio kwa sasa hivi. Akajirekebisha umbo lake na kutabasamu kwa mbali. Aliweza kuona msafara wa mfalme Abu Tausi ukiwa unakatiza. Nadhani sasa hivi nimepata mtu wa kuchukua sura yake. Alimtizama Princess Mariam na kumwambia mchawi mla nyama za watu, na wewe unapaswa kuchagua uwe nani. Mchawi anayekula nyama za watu alitizama tizama na mwishowe alimuona mlinzi mkuu wa jumba la Abu Tausi. Yule pale nadhani. Umefanya uchaguzi mzuri. Tukirudi kwa Anko Jafari katika chumba chake akiwa amechoshwa sana na maneno yale aliyokuwa ameyasikia, nimfuate mfalme Ahmed nimwambie hapana. Hivi kama atataka kumuoa dadangu, lakini nitamruhusu dadangu mimi amuoe mfalme Ahmed? Au nikamwambia dada mwenyewe ya kwamba nimeshawaona tu na kuwasikia, hata mfalme Ahmed pia analijua hilo. Ila nitakuwa namsaliti mfalme hapa. Sasa kipi nifanye hapa? Alijiuliza Anko Jafari. Lazima nimuokoe mfalme Ahmed. Hana kosa lolote, kwa nini sasa anataka kumuua? Alibaki njia panda na asijue afanye nini kwa ajili ya kumuokoa tu mfalme Ahmed na kuokoa maisha ya dadake pia. Huku ni wapi? Aliuliza Princess Teresa baada ya kuona kwamba wanaelekea sehemu nyingine tofauti na kasri. Kwa Ashirafu, subiri hapa. Prince Farizen alitoka na akarudi baada ya dakika moja. Vaa hizo hapo. Ni za nini? Wewe nimekwambia vaa, sihitaji kabisa watu wakutambue kwamba wewe wala wanitambue mimi. Kwa nini sasa? Aliuliza Princess Teresa. Tunaelekea mitaa kina Ashraf kule. Wengi wananitambua, hivyo tunavaa hivi ili watu wasitutambue. Haya sasa navalia hapa hapa au? Ndio. Tena ukiwa unavaa mimi nasimama tu kukutizama, ukimaliza na mimi ndo navaa. Toka hapa. Alimsukuma Prince Farizeni kidogo, kisha kila mtu akampatia mwenzake mgongo na kuanza kuvaa nguo zake. Princess Teresa, nageuka hivyo. Ami mwenyewe na kusubiri tu geuke. Nikiwa nimeinama tu ili ni enjoy. We ni mjinga kweli wewe. Alishia kucheka tu na kutikisa kichwa chake. Malkia Laura ambaye kwa sasa hivi alikuwa amevalia sura ya Princess Mariam alirudi na mlinzi mkuu wa jumba la kifalme la Mfalme Abu Tausi, na Mfalme Ahmed alishangazwa na ujio wake. Princess Mariam, mbona mmerudi, kuna ulichokisahau? Hapana, ila mara ya mwisho uliniambia nijisikie tu huru kurudi muda wote ule. Nilisema hivyo eh? Aliuliza Mfalme Ahmed na kuchekesha. Ndio mfalme wangu. Basi karibu sana, hebu mpatieni Princess Mariam hapo chumba chake. Mfalme Ahmed, nadhani kwamba nitakaa tu muda mrefu, hautakuwa na shida na mimi. Hapana, kwa nini niwe na shida na wewe kama utafuata tu sheria? Aliuliza Mfalme Ahmed. Basi nafurahi kusikia hivyo, alijibu Malkia Laula na kutembea mbele. Mfalme Ahmed, samani, ila nadhani kwamba ningehitaji kijakazi mmoja hivi kwa ajili yangu mimi. Usijali, utampata, alijibu Mfalme Ahmed huku akihisi Princess Mariam amebadilika kwa kiasi. Prince Farizeni na Princess Teresa waliingia katika soko la ardhi ya ahadi huku wakiwa wanatazama baadhi ya vitu. Prince Farizeni, usiniite hivyo wewe, leo niite Farizeni tu, alinong'ona Prince Farizeni na kumnong'oneza mkewe. Sawa mume wangu, alijibu Princess Teresa na kutabasamu. Hiyo mume wangu hiyo imepenya hadi kwenye moyo yani, alizungumza Prince Farizeni na kumbusu mkewe. Mimi nataka ile ya mkononi. Alionyesha mkono kitu alichokuwa na kihitaji, na ghafla tu kitu kile kiliinuka pale kilipokuwepo na kumvaa mkononi mwake bila mtu yoyote kuliona tukio hilo isipokuwa Prince Farizeni aliyekuwa amefanikiwa kuliona. Princess Teresa aliachama mdomo wazi na kumtizama Prince Farizeni ambaye aliutizama mkono wa mkewe. Farizeni, twende. Farizeni alimshika mkewe mkono na kumtoa pale kisha akampeleka hadi katika nyumba ya Ashraf. Ulifanyaje eti pale? Aliuliza Prince Farizeni. Mimi sijui pia. Mimi nilinyosha tu mkono wangu pale na shangaa tu ikaingia yenyewe. Hebu itoe, itoe kama inatoka. Princess Teresa alitoa bangili ile na aliweza kuitoa. Prince Farizeni Alinyosha mkono na Prince Teresa alimpatia bangili ile. Farizeni aliweka mbali na kumwambia, hebu fanya tena. Nifanyaje? Aliuliza Princess Teresa. Kama ulivyokuwa unasema mwanzo. Prince Teresa alimtizama Prince Farizeni na kwa uoga sana. Usijali, hebu fanya tena. Prince Teresa alinyosha mkono wake taratibu na kuachia kidole chake kielekee kule ambako ilikuwepo ile bangili. Mbona hakuna chochote? Alizungumza Princess Teresa baada ya kutoona chochote kile. Hebu ongea. Niongeaje? Kama nilivyoongea kwamba nataka hiyo. Nataka hiyo hapo. Alisema Princess Teresa, na ghafla tu bangili ile iliinuka pale ilipokuwa na kuja kuzama mkononi mwake tena. Farizeni, mimi sitaki. Alizungumza huku akiwa anainuka, lakini ilichomoka yenyewe na kumtisha zaidi Princess Teresa ambaye hakufahamu ya kwamba anamiliki nguvu za mwezini kama malkia wa mwezini, na hii ni baada tu ya kuuliwa kwa mama yake na mchawi mla nyama za watu. Prince Farizeni alimkumbatia na sasa alianza kuhisi ya kwamba Prince Teresa sio wa kawaida hata kidogo. Badilisha hii meza hapa, sihitaji, alisema Malkia Laula ndani ya sura ya Princess Mariam kama wengi walivyokuwa wamemuona. Ndio Princess Mariam. Watumishi walibeba tena meza ile na kuitoa, na hiyo ni mara ya pili wanafanya hivyo baada ya kuambiwa kwamba waondoe ile ambayo ilikuwa pale ndani. Mchawi alifika na kwenda kumshika mkono. Kama utafanya hivi watakushtukia na kujua kwamba sio Princess Mariam. Unaweza ukawa umechukua umbo lake ila sio tabia yake. Usinipangie mimi nini cha kufanya ndani ya hii kasri. Nitakalo kwenda kuwa langu hapa. Nini? Aliuliza mchawi. Kumbuka uko chini yangu mimi, na kama utaenda tofauti na mimi basi nitakuua. Hapa sio kwenye mbingu ya mwezini eh. Huwezi kabisa nifanye chochote kile Princess Laula. Huwezi kabisa kunifanya chochote, liweke hilo akilini mwako. Na kama uhitaji kugundulika basi embo acha ujinga wako. Mimi nitabaki hapa kwa sababu nitajipatia chakula tu cha kutosha na sio kwamba eti nabaki kwa ajili yako wewe. Mchawi aligeuka na kutaka kuondoka, ila Princess Laula alitaka kutumia nguvu zake kumzuru kwa nyuma. Mchawi aligeuka na kumrudishia shambulio lile. Uniwezi mimi na nguvu zako za kitoto hizo. Princess Laula alitaka kujaribu kwa mara nyingine tena. Mchawi alinyosha mkono wake na kumfanya akanase ukutani na kumpandisha juu juu, na kisha akamwachia kwa nguvu Princess Laula akajipigiza nyama chini. Na hiyo nyingine nisemaje? Aliuliza Princess Teresa ambaye alikuwa akipewa baadhi ya vitu na Prince Farizeni na kumwelekeza namna ya kuweza kufanya. Vunja. Vunjika. Hakuna chochote kilichotokea. Sema tena. Vunjika. Alirudia kauli yake na bado hakutokea chochote kile. Hamna. Asena kwa imekuwaje hapa? Aliuliza Prince Farizeni. Au niseme kwamba nataka uvunjike? Alijibu Princess Teresa, na ghafla tu chungu kile bwana kilivunjika. Oh, unatakiwa utoe amri na kitu hicho kitafanyika, alizungumza Prince Farizeni na kutabasamu. Kama namtaka Farizeni hapa, alijibu Princess Teresa, na ghafla tu Prince Farizeni alijikuta akisukumwa tu na kitu na kwenda kumpamia Princess Teresa aliyeshindwa hata kumzuia na kujikuta akitaka kudondoka. Prince Farizeni alimkamata mkono na kumfanya adondoke juu yake huku yeye akidondoka chini. Mungu wangu, kile kiuno cha kutendea kazi kitandani ese kimevunjwa jamani. Samahani, nilikuwa najaribu tu, alizungumza Princess Teresa, na ghafla tu walisikia purukushani za watu na wakatulia kimya. Ashirafu na Sharifa waliingia na hizo hizo ndani ya nyumba ile wakipelekana resi mdomoni huku wakishindwa hata kutambua kwamba kulikuwa na watu pale chini. Ha! Princess Teresa alishangaa na kuachama mdomo wake, na Prince Farizeni alichekea kidogo tu, kwani watu hawa hawakuwaona. Ndio kwanza mambo yao yalizidi kunoga. Ashiraf alimuinua Sharifa juu juu na kumpeleka chumbani huku bado ndimi zao zikiwa zimeng'aniana tu. Hebu twende, Farizeni alizungumza kwa sauti ndogo na kumtoa Princess Teresa juu yake. Alimshika mkono na alishangaa akivutwa. Nini? We hata hatujawahi kufanya kama hivyo, alizungumza Princess Teresa, na Ashirafu alihisi kama vile amesikia sauti za watu wakizungumza. Alifungua mlango wake baada ya kumwacha Sharifa kitandani na kukuta mtu yoyote, ila mazingira ya pale yalimshangaza kidogo. Sema kwa kuwa alikuwa amekuja na purukushani, basi alihisi huenda wamesababisha wao. Ashirafu aliita Sharifa na kwenda kumshika kitendea kazi akimvuta ndani, kwani alihisi anacheleweshwa hivi. Farizeni alimshusha Princess Teresa ambaye alikuwa amembeba na kujificha katika korido moja hivi. Twende, twende haraka. Princess Teresa alitangulia na Prince Farizeni alimshika mkono. Na mimi hujawahi nifanyia kama hiyo.
Princess Teresa alitaka kupeleka mikono yake sehemu husika na Farizeni akajirudisha nyuma. Utaning'olea wewe. Walitoka haraka haraka na kurudisha mlango wa watu. Wakiwa katika safari, Princess Teresa alisitisha hatua zake. Nini? Nataka kama ile ya Ashrafu aliyoko amempa Sharifa. Twende sana nikakupe. Sitaki nyumbani. Ila nataka twende mahali tukafanye vurugu kama Sharifa na Ashraf. Mahali? Okay. Twende sehemu moja hivi nimekumbuka. Ila tutagharamikia. Nini hiyo? Utatoa hii moja ya kiunoni tulipie. Haya, alijibu Princess Teresa. Mfalme Ahmeti, yuko wapi Prince Farizeni? Aliuliza Princess Laula mwenye sura ya Princess Mariam. Prince Farizeni ametoka kidogo na mkewe Princess Teresa. Wameenda wapi, mbona hawarudi? Aliuliza Princess Laula. Wameenda wapi na hawarudi? Alijiuliza swali hilo Mfalme Ahmed na kumgeukia. Sidhani kama ni swali sahihi hilo. Kwa nini? Nadhani ukapumzike tu Princess Mariam, kwa kuwa jana hujalala kabisa. Nina kazi nyingi sana za kufanya, hivyo nahitaji unipishe kidogo. Princess Laula aliinuka na kumtazama Mfalme Ahmed kwa hasira. Alitoka pale na Mfalme Ahmed alimtazama kisha akamwambia mlinzi mkuu Hawafu, nahitaji mumweke umakini sana huyu binti. Kuna ambacho kilichomrudisha hapa sio bure. Princess Laula alirudi ndani ya chumba alichopatiwa na kuanza kuvuruga vitu kwa hasira. Mmeenda wapi? Mmeenda wapi? Alizidi kujiuliza, lakini alitulia tu na kujicheka kidogo. Mbona nimetumia nguvu nyingi wakati nina uwezo tu wa kugundua wapi ameenda? Aliketi kitandani na kukunja nne. Hapo nako aliingia kijakazi wake aliyekuwa amepatiwa. Unaitwa nani? Yusrati, alijibu. Yusrati, unaweza ukatoka nje kidogo kisha ukarudi nikikuita? Ndio. Haya, toka nje. Ndio Princess Mariam. Yusrati alitoka nje na Princess Laula aliinuka kisha akatengeneza duara kupitia kidole kimoja cha mkono wake. Alifumba macho na kunena maneno fulani hivi. Baada ya hapo alifumbua macho yake na kutizama duara lile ambalo alikuwa ametengeneza limejitengeneza ukutani. Alishangaa baada ya kutoona chochote kile. Alifumba tena macho yake na kunena maneno ambayo alikuwa ameyanena kwa mara ya kwanza kisha akafumbua, ila bado hali ilikuwa ni ile ile. Alifumba kwa mara nyingine na safari aliyatamka maneno hayo kwa sauti kabisa, ila alipofumbua macho yake bado kile alichotarajia kukiona hakuweza kabisa kukutana nacho. Pumbavu ni nini? Alijiuliza kwa kushangaa na kutaka kujaribu kwa mara nyingine tena, ila mlango ulifunguliwa. Aligeuka na hapo Princess Mwahija alizama ndani. Hujaje hata kuniuliza kwamba nimetokaje katika tatizo ambalo nisababishia mwishowe tu ukaamua kunikimbia tu na sasa umerudi. Kimekurudisha nini? Aliuliza, na Princess Laula alimtizama kwa sekunde kadhaa huku akimsoma mambo kadhaa kupitia nguvu zake za mwezini. Sikupanga kukimbia. Wewe ndiye ambaye hukuweka zile karatasi mahali sahihi. Sasa baada tu ya kuona kwamba umeweka sehemu ambayo sio sahihi, ulitakiwa utulie tu, sio kurupuka tu na kwenda kuanza kutafuta mbele yao. Kama ningejua hayo makaratasi yamebeba siri nzito namna hiyo, basi nisingesubutu kabisa kuweza kuyapeleka katika chumba cha Princess Teresa. Kidogo tu ningeuawa kama nisingelikuwa nimemsingizia Malkia Husna. Usijali, alijibu Malkia au Princess Laula, ila kwa sasa twende tu na jina la Princess Mariam. Alijisogeza karibu kabisa na kioo na kujitazama. Kwa kuwa mmeo pia yuko upande wako. Princess Mariam alijitazama kwenye kioo na alishtuka baada ya kuona sura yake. Alitoka pale na kumchekea Princess Mwahija ambaye hata hakutambua kitu. Unamaanisha nini unaposema kwamba mume wangu yupo karibu, karibu na mimi? Alicheka kidogo na kumuuliza, kidonda chako kinaendeleaje? Wewe mwenyewe kama nina kidonda, maana sijamwambia mtu yoyote. Si umeniambia hapa ya kwamba umeumia wewe? Lakini ngoja, umejuaje kwamba ni upande huu hadi ukanionyesha kidole? Kwa ulivyosimama kila mtu angebunia upande huo tu, alijitetea Princess Mariam. Huku wapi? Aliuliza Princess Teresa, na Prince Farizeni alimpitisha huku akiwa anampatia ishara moja kati ya wahudumu wa pale ambapo alikuwa amempeleka Princess Teresa ajifanye kwamba hamtambui. Tunahitaji chumba special sana, mimi pamoja na mke wangu kipenzi. Aliinama na kutoa funguo mmoja hivi wa rangi ya dhahabu kisha akauweka mezani. Prince Farizeni alihitaji kuchukua, kaulizwa ataweza bei yake? Kwani bei gani? Kwa usiku mmoja tu itagharimu figo zenu zote 4. Alijibu mhudumu, na Princess Teresa alishtuka sana. Uongo bana. Ni hela tu ya kawaida, sisi waga tuna waruhusu tu wateja wetu waingie tu katika vyumba vyetu, na kama hawatalizika na huduma walioipata ndani ya chumba chetu, basi wanaweza tu kuondoka. Basi vizuri sana, kumbe ndio hivyo, aliuliza Prince Teresa na kutabasamu. Farizeni, tuweze ndani. Alichukua ufunguo na kuongoza njia. Njia ni huku. Alimuonesha njia Prince Farizeni na Princess Teresa akarudi kwa spidi kweli kweli. Alifungua chumba na kulikuwa giza. Mbona giza ndani mchana wote huu? Alijiuliza. Taa iko wapi sasa? Ipo kwa huku. Prince Farizeni aliwasha taa na hapo Prince Teresa aliuona mwanga wa jua sasa, ukiwa unamulika kwa ndani. Hey, yaani ukiwasha taa ndo ni kama vile umeruhusu jua kuingia ndani. Jamani, basi hapa ni pazuri. Ngoja basi nikatazame choo kiko wapi hapa? Kwa huku, alijibu Prince Farizeni, na Prince Teresa alienda chooni huku Prince Farizeni akifungua freezer na kutoa kinywaji kisha akajilaza kwenye kochi. Prince Teresa alirudi na furaha mno. Ni pakubwa, tutaanzia chooni. Nini? Aliuliza Prince Farizeni. Tutaagiza chakula kizuri tule. Sema kwamba kungekuwa na jiko huku ningekupikia leo ule. Jiko lipo mbona upande ule? Alafu usipalangue palangue hivyo visu hivyo ni vikali sana ujue. Princess Teresa aliinuka na shangwe, ila alipomaliza tu kupiga hatua 5 alisimama kumgeukia Prince Farizeni. Alafu chumbani ni wapi? Kwa huku hivi. Hey, kuna vyumba vingapi kwani humu ndani? Kama viwili tu hivi. Kwani vipi? Inaonekana hapa unapafahamu vizuri sana mwenyeji wangu. Yaani unafahamu kila kitu kilichopo ndani ya hii dangulo, si ndio? Haniambie, ulikuja na mara gani hapa? Prince Farizeni alishtuka na kubaki akiwa anatoa macho huku akishindwa hata kujitetea. Usitake nirudie swali langu hapo kwa mara ya pili Farizeni. Ulikuja mara ngapi? Ulikuja mara ngapi hapa wewe mpuuzi? Inaonekana kabisa kwamba ulikuja mara nyingi sana tu hapa, ndio maana unatambua kila kitu ndani, hadi na visu vikali. Kwanza ngoja kwanza uone kitu ambacho nitakachokufanya na hivyo visu sasa. Hapana mke wangu, mtulia kidogo basi. Prince Farizeni alimwahi Princess Teresa. Usichukie bana, hebu ngoja basi nikwambie tu ukweli. Ehe. Hapa babangu alikuja kunihifadhi kipindi ambacho mamangu mimi alipata ajali na kufariki. Basi baba alihofia maisha yangu, kwani wako waliosema kwamba haikuwa ajali ya kawaida tu bali ya kusababishwa. Hivyo kwa usalama wangu baba kanileta hapa katika hiki chumba hiki, na nilikulia hapa kwa zaidi ya miaka 5 hadi baba alipohisi sasa hivi maisha yako salama, ndipo alipokuja kunichukua. Jamani, pole mume wangu. Asante, alijibu Prince Farizeni na kujilaza kifuani mwa Princess Teresa huku akicheka, kwani alikuwa amemdanganya tu. Ah, mimi namchukia huyu Princess Teresa jamani, alizungumza Musa, na Tatu alimuuliza, lini alikwambia kama anakupenda? Musa alimtizama Tatu na kutizama mlango wa chumba alichokuwa ameingia Princess Teresa na Prince Farizeni. Iko chumba kilikuwa ni chumba chetu cha siri, lakini ona sasa ameshakijua chumba chenu na nani na wewe? Chumba cha Prince Farizeni kimekuwa chako? Hata kama, lakini ndio sehemu salama ya kujificha kwake. Sasa kama litatokea lolote lile na asionekane, ona sasa leo amemleta mwanamke, hii hapa si ni hatari? Ni kweli ni hatari mwanamke kujua. Unaona sasa, unakubaliana kabisa na mimi, ni hatari kabisa. Mambo kama haya hayakuruhusiwa kabisa kushirikisha wanawake kabisa. Ndio, nitaisha kubaliana na wewe, na wakati mimi ni mwanaume mwenzio. Aliuliza Musa kwa mshangao kweli kweli. Kuna watu wameingia katika falme yetu leo, na watu hawa ni hatari sana. Ndio napata hisia hizo, nadhani kwamba ardhi hii ya ahadi itakumbwa na matatizo mazito sana. Mtabiri Farisha alijitabilia hivyo na kutizama anga. Ni wakina nani hao sasa? Nahitaji kujua taarifa kamili ili tu nimwambie mfalme. Malkia Husna yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuona Mtabiri Farisha. Sauti ya juu kabisa kutoka kijakazi mmoja hivi ilitangaza ujio wa Malkia katika ardhi ya Mtabiri Farisha. Malkia Husna alifika alipokuwa Mtabiri Farisha, na Mtabiri Farisha aliinama ishara ya kumpatia heshima yake. Nahitaji kuongea nawe kidogo. Walionekanika wakiwa wako ndani ya chumba anacholala Mtabiri Farisha, kwani Malkia Husna alihitaji sehemu tulivu iliyokuwa imejificha. Nadhani kwamba unajua au una hisia juu ya mshauri Sabri, eh? Sijakuelewa Malkia wangu. Sijaja kuzunguka mbuyu hapa Farisha, sawa? Nimekuja kukupatia onyo tu. Kama utamwambia Mfalme Ahmed taarifa zinazohusu mshauri Sabri, basi bibi yako atapoteza maisha. Na nataka nikwambie tu kitu kimoja. Sio kama bibi yako eti hakumtambua mshauri Sabri kama adui wa Mfalme Ahmed. Alimtambua, ila alitaka kulinda maisha yako tu, na ndio maana hakumwambia yoyote yule. Sasa nadhani kabisa kwamba ni wakati wako wewe wa kuweza kurudisha fadhila aliyokutendea bibi yako. Malkia Husna aliondoka na kumwacha ndani mtabili Falisha aliyezidi kuona maadui wanazidi kuongezeka sasa katika ardhi ya ahadi, na wengi wakiwa ni wa Mfalme Ahmed. Mfalme Ahmed akiwa ndani ya chumba chake, mshauri Sabri aliingia na kumletea jagi lenye juisi mkononi mwake. Alimiminia kwenye glasi. Mfalme Ahmed, kinywaji chako hichi hapa. Mfalme Ahmed alimtazama pasina kukipokea, na mshauri Sabri aliutazama mkono wake na kumuuliza, kuna shida yote katika mkono wangu? Mfalme Ahmed alichukua jagi na kumwambia, kunywa. Mfalme Ahmed, hii hapa ni kwa ajili yako, tusipaswe kabisa kuitumia. Kunywa. Arudia tena tamko lake. Hapana mfalme wangu, hii hapa itakuwa sio adabu kabisa hata kidogo. Unapigana na amri ya mfalme, mshauri Sabri. Hapana mfalme wangu, ni kwamba kunywa, alisema kwa mara moja na ya mwisho, kisha akamtizama mshauri Sabri. Sabri alipeleka mdomoni huku akinywa kwa mashaka, kwani alitambua kabisa kitu gani ambacho ameweka kwenye ile juisi na kinaleta madhara gani. Alikunywa tu huku roho yake ikimuuma kwa kujua kipi ambacho anakunywa. Alimaliza na kunyosha glasi kumuonesha Mfalme Ahmed ya kuwa amemaliza kinywaji chake. Mfalme Ahmed alimiminia kwa mara nyingine, na mshauri Sabri alianza kuonyesha sura ya kutaka kulia. Uko salama? Aliuliza Mfalme Ahmed. Ndio mfalme wangu, alijibu mshauri Sabri, na kwa mara nyingine tena alipeleka glasi mdomoni. Safari alikunywa kwa machungu huku akiwa anafunga mdomo wake na kuacha juisi nyingine imwagike tu kwa kumwagikia. Oh, Sabri maskini, alisema Mfalme Ahmed na kuchukua kitambaa chake kisha akaanza kumfutafuta kifuani ilipokumwagikia juisi ile. Sabri alitoa glasi mdomoni baada tu ya kumaliza kunywa. Imebaki kidogo tu, malizia na hii hapa. Mfalme Ahmed alimuongeza ya mwisho na kumtaka amalizie. Mshauri Sabri alimtazama Mfalme Ahmed na mfalme alitingisha kichwa ishara ya kwamba kumalizia hicho kinywaji kidogo kilichokuwa kimebakia alichokuwa amemwekea. Princess Mariam alisimama juu ya kasri huku akiwa anatizama chini kwa kupepesa pesa macho yake tu kwenye lango la kuingilia kama atamuona Prince na Princess. Prince Fazili alifika pale alipokuwa na kutazama alipokuwa anatizama. Unamsubiria Prince Fazili? Princess Mariam ama mwite Laula alimtazama na hakumjibu chochote. Kipi ambacho kimekurudisha tena katika kasri hili, Princess Mariam? Mariam hakujibu chochote kile. Na kuuliza kipi kimekurudisha hapa? Aliuliza Prince Fazili na kumkamata mkono kisha akamvuta pale aliposimama yeye na kumwegemezea upande ambao ulikuwa na kajiukuta kidogo hivi kwa ajili tu ya kuzuia watu wasije wakadondoka pale gorofani. Najua kwamba wewe ndiye ambaye uliyempatia mke wangu zile nyaraka za siri na kumwambia kwamba akaziweke kwa Princess Teresa. Sasa nitakuuliza mara moja tu na ya mwisho, kipi kimekuleta tena katika kasri hili? Princess Laura alimtazama kwa sekunde kadhaa kabla hajamjibu chochote, naye akamuuliza, kwa nini karatasi ile uliipeleka katika chumba cha Prince Farzeen? Ulizani sikukuona? Alimuuliza Prince Fazili na Prince Fazili alibaki akimtazama. Ulimtuma Yusilati aweke sumu katika chakula cha Prince Farzeen, lakini Prince Farzeen hakukila kile chakula. Kwani ilitokea prokushari, unadhani kwamba sikukuona? Najua namtaka Princess Teresa na mimi namtaka Prince Farzeen. Badala ya kugombana, kwa nini tusiungane tu na kisha kila mmoja akapata kile anachokihitaji? Prince Fazili alimwachia baada ya kugundua kwamba Princess Mariam anatambua siri zake nyingi kama alivyozani. Prince Fazili alishika kiukuta kile kidogo na kutizama chini. Alishusha pumzi yake na kumuuliza, wewe umejulia wapi yote hayo? Princess Laura alicheka na kumtazama Prince Fazili. Mimi najua mengi kuliko unayoyafahamu wewe. Wakiwa pale, Ashraf na Sharifa waliingia ndani kupitia lango kubwa la kasri la mfalme. Nadhani wanakuja sasa hivi hao. Aliyesema hayo Prince Fazili na kumgeukia Princess Mariam. Mariam aliwatizama na kugundua kwamba walikuwa ni wafanyakazi wa Prince na Princess Teresa. Asamacho aliyapeleka katika lango akiwa na shauku ya kumwona Prince Farzeen na asijue ni kwa nini. Alitoa macho kwa zaidi ya dakika mbili na hakutokea yote yule. Mbona haji? Ah, nadhani wako pamoja. Hata hivyo kama wangelikuwa wote basi hawa wangelikuwa kwa nyuma yao na sio mbele yao. Hayupo.
Alitoa jibu Ashraf baada ya kuzama ndani ya chumba cha Prince Farizeni. Hata Princess Teresa pia hayupo. Mungu wangu. Tumethubutuje kuja tu katika kasri ikiwa wao hawapo bado? Tufanye haraka kuondoka hapa kabla Mfalme Ahmed hajatuona na kuwaulizia. Walitoka haraka haraka huku wakikwepa njia ambazo mara zote Mfalme Ahmed waga anapita. Ilisikika sauti ya kujitapisha iliyokuwa imetoka mdomoni mwa mtabili Sabri ambaye alikuwa yuko ndani ya chumba chake. Malkia Husna aliingia kwa wizi kwa ajili ya kuweza kumletea taarifa za huko alikokuwa ametoka. Umekuwaje leo sasa hivi tu uko hapa? Aliuliza Malkia Husna ambaye alitambua hatomkuta ndani. Vipi, unaumwa? Mbona unatapika? Mfalme Ahmed amenipatia kile ambacho nilikuwa nimekiwekea ile dawa. Tena kumbuka safari hii tumeongeza vipimo. Nini? Amekupa unywe? Kwa hiyo ile dawa ya kupooza ndo umekunywa wewe? Ndio. Mungu wangu. Tapika sasa. Na kwa nini ukakubali sasa? Huko nako Mfalme Ahmed alikuwa anacheka tu kisha akasema, hofu ni ugonjwa mbaya sana. Yaani mtu anaweza kufariki kwa ajili ya hofu tu. Daktari alikubaliana na Mfalme Ahmed. Anasema amekunywa kitu ambacho kinamletea madhara na hajui ya kwamba uwaga haumpatii dawa ambayo anayohitaji kuniumiza mimi. Ni kweli Mfalme Ahmed hatambui ya kwamba mimi siwapi dawa yoyote yenye madhara juu yako, alijibu daktari na kucheka pamoja na Mfalme Ahmed. Usiku uliingia na sasa Princess Mariam alisogelea geti na kuingia ndani ya kasri huku akiwa ameyatoa macho yake na kutizama sehemu moja tu. Mfalme Ahmed alimuona na akamuuliza mshauri Sabri, Farizeni hajafika mpaka muda huu? Bado Mfalme Ahmed. Hawafu aliita na mlinzi mkuu alisogea. Ndio mfalme wangu, mtoto wangu hajafika mpaka muda huu. Ashraf na Sharifu waliingia hapa mchana mchana, lakini walitoka tena. Huenda walitumwa tu vitu na prince pamoja na princess. Labda leo watalala nje ya kasri hili mfalme. Pata uhakika embo, alijibu Mfalme Ahmed na kutoka pale. Watalala nje ya kasri? Mbona huu ndio muda mzuri kabisa wa kumalizia mbali kabisa? Alijiwazia mshauri Sabri. Mshauri Sabri alitaka kukata njia kuelekea kwingine. Mshauri Sabri? Ndio mfalme wangu. Kuna mahali unalakia kwenda usiku? Hapana, alijibu mshauri Sabri. Basi twende huko kidogo na mazungumzo na wewe. Mfalme Ahmed alitangulia na mshauri Sabri alimfuata tu nyuma akiwa hana namna nyingine ya kuweza kufanya chochote kile. Hawajatoka tu? Aliuliza Musa akimuuliza Tatu. Mimi niko hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wao na sio swala la kujua kwamba wanatoka muda gani. Haya, endelea tu kusimama hadi muda watakaotoka. Mimi nadhani kwamba nina sehemu ya kwenda. Principal Zeno aliniagiza hapa. Musa aliondoka huku akigeuka na kumtazama Tatu ambaye alikuwa akitikisa tu kichwa chake. Mtu akimuona atazani kwamba na akili zake zote huyu. Alifyonza Tatu na kurudisha macho yake chumba alichokuwa ameingia Prince na Princess wake. Yusrat aliingia katika chumba cha Prince Fazili huku akiwa anageuka nyuma na kutizama kama kuna mtu ambaye alikuwa amemuona akiingia ndani. Prince Fazili aliita na kuinama kutoa heshima. Mara ya kwanza nilikupatia kazi lakini haukuweza kabisa kuifanya kwa usahihi. Safari hii sihitaji makosa tena, unanielewa? Ndio Prince Fazili. Prince Fazili alitoa cheni ya thamani sana na kumkabidhi. Yusrat alitazama na alishtuka kwani ilikuwa ni cheni ya gharama sana. Prince Fazili alipiga goti hadi chini. Hiyo sio ya kwako bwana. Nataka ukaiweke katika chumba cha Princess Mwahija. Princess alibaki akishindwa hata kumuelewa kwani yeye na Princess Mwahija waliishi chumba kimoja. Sasa akaweki katika chumba kipi tena cha Princess Mwahija? Kanayo kisha utaweka katika chumba cha Princess Mwahija. Huo ni mkufu pendwa kabisa wa Malkia Husna. Hivyo hakikisha kwamba hauonekani na mtu yoyote yule hadi pale utakapokuwa umepeleka katika chumba cha Princess Mwahija. Yuslati aliuficha na kutoka akiwa anatetemeka sana. Princess Mariam alitokea nyuma ya kabati ambapo alikuwa amejificha. Yaani mpaka hapo Princess Mwahija tayari atakuwa yuko nje ya kasri. Sasa kitakachobaki ni kuweza kumgombanisha Princess Teresa na Prince Farizeni. Kisha wewe utakuwa karibu na Princess Teresa, mimi nitakuwa pembeni ya Prince Farizeni. Unaonaje hiyo? Plani yako nyepesi sana. Sidhani kama itaweza kufanikiwa. Japo hii ya mwanzo unaona kabisa kama imefanikiwa hii. Usijali, wewe kaa na ufuate vile nitakavyokuwa nakwambia mimi. Namfahamu kabisa Princess Teresa vizuri tokea akiwa mtoto mdogo. Anakuwaga na maamuzi ya haraka sana. Tokea akiwa mtoto mdogo, unamfahamu Princess Teresa?
Aliuliza Prince Fazili kwa mshangao sana. Prince Mariam alicheka tu na kutoka zake chumbani kwa Prince Fazili, ila wakati anatoka alipishana na Uncle Jafari ambaye alisisimka. Aligeuka na kutazama amepishana na nani huyo? Kwa nini amesisimka? Alijiuliza na kubaki akimtazama Princess Mariam kama yeye alivyokuwa anadhania. Alitazama kifuani mwake na cheni yake ilikuwa inacheza hivi. Ah, kwa nini leo cheni yangu imecheza? Alijiuliza na kumtazama tena Princess Mariam, alafu ngoja. Kwa nini ametoka chumbani kwa Prince Fazili? Kwa nini? Bwana we. Ilitimia saa 4 usiku na Princess Mariam aliinuka alipokuwa amekaa akitazama geti la kuingilia. Huyu mshenzi anafanya nini na Princess Farizeni tu muda wote huo? Alijiuliza kama vile mwenye haki ya kujua wanafanya nini huko ndani. Prince Farizeni anakuja, alizungumza mmoja, na wote walipanga, huku moyo wa Princess Laula ukilipuka kwa uoga na furaha kweli kweli. Prince Farizeni aliingia ndani na juu ya mgongo wake Princess Teresa alikuwa amemlalia. Prince Farizeni, naweza kukusaidia? Aliuliza Ashirafu. Tumefika hapa ndo unajifanya kwamba eti kutaka kunisaidia eh? Sitaki. Sitaki umbea wako tu, ulikuwa busy na demu wako tu huko nyuma huko, alafu eti mmeshikana tu mikono tu kujifanya kwamba eti unanilinda mimi. Alikuwa Ashirafu na kurudi nyuma. Prince Farizeni, njia ni hapa. Halafu na hili najifanya na usingizi mzito hili. Alalama Prince Farizeni na Prince Teresa aliachia tabasamu mgongoni mwa Prince Farizeni. Nadhani kwamba wamekuja, unaweza kaenda sasa. Mfalme Ahmed alimwambia mshauri Sabri na Sabri alitoa heshima akiondoka. Mfalme Ahmed aligeuka nyuma akitaka kuondoka, ila alirudisha tena macho yake chini baada ya kuhisi amemwona Princess Mariam. Prince Farizeni alipokuwa anamkaribia Prince Laula, mapigo ya moyo wake alizidi kwenda mbio na mwisho aligeuka huku akiwa anampatia mgongo. Prince Farizeni alimpita kwa kuwa hakumuona. Princess Laula alihisi kizunguzungu baada tu ya Prince Farizeni kumpita. Alishika moyo wake uliokuwa ukimdunda sana na aligeuka taratibu kumtizama Prince Farizeni aliyekuwa anaishilia ndani ya jumba la kasri. Alihema na Mfalme Ahmeti alimsogelea karibu na kutizama kama anaona sahihi. Huyu ana shida gani? Mbona kama anakuwa ndo anamuona Prince Farizeni kwa mara ya kwanza? Au kwa nini nimejificha? Halafu kwa nini moyo wangu mimi unaenda mbio pasina hata kupumzika? Hadi nahisi kabisa pumzi zangu zinakata. Na ni bora uache kuona pumzi zako zinakata kwa sababu Mfalme Ahmeti ameshaanza kugundua kila kitu juu yako. Alizungumza mchawi na nyama za watu. Wewe ndio uwe makini na hao watu na wala nyama huko. Kwa sababu siku ukishagundulika tu hapa, basi sitakuwa pamoja na wewe. Princess Laula au Mariam kama ambavyo anavyoonekana kwa watu ndani ya ardhi ya ahadi, aliondoka na kumwacha mchawi mla nyama za watu akiwa na sura ya mlinzi mkuu wa jumba la kifalme la Abu Tausi. Kuna kitu kinaendelea baina yao. Alafu hii hapa inakuwaje mfalme Abu Tausi amwache mlinzi mkuu wa jumba la kifalme aje amlinde binti yake na kuliacha kasri zima likiwa liko halina mlinzi mkuu? Kweli yani maajabu haya. Alijibu mfalme mwenyewe na kuendelea na shughuli zake. Prince Farizeni alimlaza kitandani Princess Teresa huku akiwa analalamika tu. Unavyolalamika utazani kwamba haujawahi kubeba kitu kizito wewe. Kule kulikuwa ni mazoezini. Kwani hapa ni mazoezini? Aliuliza Prince Farizeni. Basi ungenipa nimbebe kama haukutaka. Umbebe mke wangu? Si ndio umesema mzito? Ni mzito kwa sababu tu sijambeba tu kwa mapenzi yangu mimi bali mapenzi yake. Tabia gani ya kujifanya hata amelala? Aliuliza na Ashirafu alibaki akiwa anamtizama tu. Uwe na usiku mwema baba Kwa kulalamika tu haunaga jema prince wangu wewe. Na ndio maana mlianza tu kuvurugiana tu pale sebleni. Nani? Aliuliza Ashirafu. Na alisi. Alijibu Prince Farizeni. Kumbe mlikuwa mko mle ndani kwangu na mkavunja vunja tu vitu vyangu Chunga hicho kidole chako wewe. Mimi ni prince wako ujue. Na wewe chunga huo mdomo wako. Maana mimi ni mwalimu wako tu wa mazoezi, umesahau hilo Aliuliza Ashirafu na Prince Farizeni akatulia. Vizuri sana kijana mdogo. Ndio unatakiwa uwe hivyo sasa. Sawa Ashirafu alianza kuondoka na Prince Farizeni nyuma, alitishia kama vile anataka kumpiga hivi. Usifanye hivyo tena nyuma yangu, maana nitakuua. Ndio master, alijibu Prince Farizeni. Nini? Alikurupuka Princess Teresa na kumuuliza Farizeni. Yaani wewe unashindwa kabisa kumpiga huyu Ashirafu, amelegealegea tu hivyo alafu eti Anakuwaje master wako? Nenda kalale dadangu, Si ulishaanza kukoroma wewe? Ha? Kwa nini umeogopa Ashraf? Eh? Kwa nini? Bana ndio. Ashraf ni nani? Mbona kama eti princess Prince eti anamheshimu na kumuita master eti kwamba ndo mwalimu wake wa mazoezi. We. Basi usikose kukutana nami katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Malkia wa Mwezini. Mtunzi ni Salma Ramadhani, mimi director Owen. Tukutane hapo katika sehemu ya 9 ya simulizi. Mpaka wakati ujao, niseme bye bye.